Hamisa amejibu swali, kwa nini hataki kutupostia shemeji yetu? Na je, shemeji yetu ndo yule ambaye tumekuwa tukimfikiria Chibu D Diamond Platnumz ama ni Majizo shemeji yetu? Lakini pia hapa ndani anatajwa na mtu mzima braza yetu kutokea Plus 254 Kenya pale Jagwa Jagwani. Bwana we, sasa Hamisa Mobeto bwana, tangu amepewa Range Rover, kila mtu amekuwa anatamani kufahamu nani ambaye ametoa mkoko huu hapa ambao kiukweli ni wa pesa mingi sana, kwa sababu si tunajua mtu ambaye ametoa Range sana hapa katikati ni Makonde tu kutoka Ukondeni kule, yeye anaitwa Rajabu Harmonize. So Hamisa amekuwa mgumu kidogo mzito kutupostia shemeji ambaye alitoa hiyo Range ambayo alidai yeye kupewa na shemeji yetu, lakini pia baadaye japo zilivuja hizo posti kwamba eti ile Range alikuwa amejizawadia mwenyewe, akatoa majibu pia baadaye baadaye kwamba bwana nyie mnajidanganya sana, mimi Range nimepewa na Mkurungwa. Sema Mkurungwa, si mmekuwa mnatamani kumfahamu bwana. Leo Hamisa anajibu kwa nini hataki kabisa kutuwekea hadharani shemeji yetu. Natamani kujua sababu ambayo inampelekea Hamisa Mobeto kuto kumweka wazi shemeji bwana. Noma sana. Ushaikuwa na wale mashosti ambao wanasubiri sana, yaani kuna mashosti wanasubiri umweke wazi shemeji afu wapite naye. Hujajiuliza kwa nini Irene Uwoya mpaka leo hajamwekaga public shemeji? Yaani imekuwa ngumu watu kumfahamu. Hata hiyo time Irene anakutanaga naye sijui ni saa ngapi. Unajua dada zetu nao utukutu mwingi. Yaani kweli tumeshindwa kukugumia Uwoya. Afu mimi niwaahidi tu wanangu ambao mnaitizama Hot Chamber, ndugu zangu, ni kwamba baby mama tena. Mume wa Uwoya mimi nitawapostia tu soon as possible. Mwache endelee kutuficha tu, lakini mimi nitalimaliza hilo tatizo dogo sana. Ameendelea kumficha kinoma na watu wamekuwa wanajiuliza nani ambaye anagharamia hizo bata zote. Irene amesema hayuko tayari kumweka wazi Shemela. Hamisa Hamiwise Mobeto hataki kabisa kutupostia shemeji, hasa sababu yenyewe alitoa Hamisa. Sema za, mimi inawezekana nimeona sababu ya kitoto, kumbe ina make sense ile kila manoma. Hivi ndivyo Hamisa anavyofanya na kwa nini hataki kumweka wazi shemeji yetu. Inabidi usikilize kwa makini kwenye hiki ambacho mimi nakwenda kumwakilisha Hamisa Mobeto, sababu amepelekea yeye kutokutupostia Shemela shemeji. Na umekuwa unajiuliza pia huyu shemeji ni nani? Chibu? Hivi kwa mfano nikikwambia ni Chibu utajisikiaje? Ya Chibu anaonekana anaruka sana sasa. Leo unajua tena kwamba Range Rover ilitolewa na blaza yetu wa kuitwa Chibu. Diamond Platnumz mara mwisho alimpa Lava 4 Hamisa Mobeto baada ya kujifungua mtoto yule pale wa mtoto wa kiume Dylan. So brother alitoa hiyo hapo, alitoa Lava 4 new model. Bana akamwambia mama mtamba tamba nayo hiyo hapo. Hiyo ndiyo zawadi ambayo Chibu yeye amewahi kumpaga bwana Mobeto. Lava 4 ilikuwa ni new model. So watu wanasema sasa hivi brother amejiongeza, umemkwaza mtoto afu ukamchapa Range. No, it's not true. Wanangu, hivi ndivyo Hamisa alivyofanya. Hamisa anasema, ngoja nipite na ujumbe wake hapa, kwani shingapi? Kwenye Insta story yake amesema sasa mtaelewa kwa nini simposti shemeji. Wengi wenu mnatamani sana mpewe Range. Pale kwanza ncheke. Kama nimekukera nitembwa amekaa pale. Bwana Hamisa anasema hataki kumposti shemeji yenu kwa sababu wengi wenu mnatamani mpewe marenji. Kwa maana hii mtapambana kinomanoma mdukue. Wadukuaji ni wengi, watu wana haki mpaka mahusiano. Naita masiara. Kwa hiyo bwana, kama utani, lakini hivi ndivyo Hamisa alivyotaka na amesaidia pia kurefresh mind yako siku hii hapa ya leo. Siku ya Ijumaa, Fresh Friday hii hapa. Hamisa amesababisha iende poa kwako kwa kukujuza pia kwamba usitegemee kumposti sheme lako kwa sababu anajua masista mpo town hapa mtamkwara, yaani mtapita naye kama kunguru. So hayuko tayari kabisa kumposti kwa sababu hiyo hapo moja. Sema mrenji bado yuko nao, anatamba nao, na sasa hivi ninavyozungumza na wewe MTZA Mtanzania, Mobeto yuko zake Rwanda, Kigali.
Huko ni jaji na tumeona vile ambavyo anaupiga mwingi, bata batani mingi sana za kwenda. So hivi ndivyo alivyotujuza Hamisa Mobeto Wise. Bwana, mimi nimeenjoy sana leo. Niko na vibe ya kutosha, sijui kwa sababu ni juma fulani hivi, I don't know, but niko safi, niko na furaha ya kutosha. Hivi ndivyo alivyotujuza Mobeto. Kazini wako mimi naitazama hapa ni Hot Chamber. Niandikie chochote hapo chini, press imeandikwa comment, click zeni twende sawa. Unahisi ni kitu gani ambacho kinapelekea ushindwe kumweka wazi bebi wako? Unaogopa nini yani njue yani kwamba atamkwara au labda amekununulia hata macho matatu iPhone enga, unaona do. Haya bwana, akipita naye na maana iPhone hizi watazifaidi wao. Sema fresh bwana, Juma fulani fresh. Mimi tuonane mida baadaye baadaye, I'll be back here soon.